Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe. Hallelujah. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, hallelujah. Mwenye nguvu Bwana, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Hallelujah. Ufanye moyo wangu uwe wa kukuabudu Bwana, ufanye moyo wangu uwe wa kukusifu wewe.
Natamani nianze mahali ambapo patatusaidia tuweze kuelewa wote vizuri zaidi. Hii inakuwaga sio nzuri sana mara ambapo tutakuwa tumeambiwa, kwa sababu ndiko ambako pamejawa na baraka. Huko umeondoka. Wapendwa, hakuna uchawi katika kufanikiwa. Kubandikiwa mikono na maombi ni sehemu tu, lakini kuna mchakato mkubwa sana wa kuweza kufanikiwa katika maisha ya kwako ya mwilini na maisha ya roho. Na kwa sababu mara nyingine huko tunataka tukwepe vitu fulani, kwa hiyo huwa tunatafuta njia za mkato za kutusaidia kuweza kufanikiwa mapema. Nikisema kwamba nikikuombea unapata nyumba, mtajaa hapa. Au kuna maji kidogo haya ya kunywa, ukinywa tu baraka zinamiminika kwako. Wanadamu naturally tunapenda njia za mkato, lakini kuna kanuni za maisha ambazo zinatusaidia tuweze kufanikiwa sana. Haleluya. Kanuni moja niliwaambia Jumapili iliyopita, jina jema ni heri uwe nalo kuliko utajiri, kwa sababu jina jema ndio ambalo linaleta utajiri kwako. Na nikasema kitu kidogo tu kimoja, ukitaka kutengeneza jina na au ukisikika una jina, sio kuwa kama unatangaza kwenye TV, unatangaza kwenye radio, ndio una jina, nakosea sana. Kutengeneza jina, ukipewa kitu na mtu kifanye kwa moyo wako wote, ujitoe kwa dhati, unatengeneza jina kwake. Na kutengeneza jina kwake ni moja ya njia ya kukufanya uweze kufanikiwa. Naongea kitu cha kawaida sana ambacho kiko siku zote. Nasoma kitabu cha Malaki sura ya kwanza, nasoma mstari wa 6. Na tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani, nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu? Asema Bwana. Mstari wa 14, Malaki wa kwanza, lakini na alaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume ameweka nadhiri, ila anamtolea Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Kanuni nyingine ya kufanya uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni kumtolea Mungu. Period. Doesn't sound good, eh? Takiwa nihubiri hapa niseme change the prayers, ingekuwa hivi. Yesu atakushika mkono, haleluya. Tutasimama, lakini hapa leo hatusimami. Lakini bora tukae chini, iingie vizuri, tufahamu. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako hakuna longolongo, lazima uwe mtoaji. Kitabu cha Malaki, maana ya Malaki, maana yake ni messenger. Messenger Kiswahili ni nini? Mjumbe. Na Malaki alitokea wakati wana wa Israel, haleluya, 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 walikuwa wameshakwenda utumwani Babylon. Wakakaa Babylon miaka 70. Baada ya kumaliza kutumikia utumwani, wakarudi nchi ya ahadi.
Inasemekana kama miaka 100 hivi ndio Malaki akaibuka, na wakati huo wamesharudi nchi ya ahadi, palikuwa na vurugu kwa wana wa Israel, na ndio maana imeandikwa hapo mstari wa kwanza, makuhani wakawa hawafanyi wanachotakiwa kufanya, kadhalika na watu wa kawaida wakawa hawafanyi wanachotakiwa kufanya. Katika vitu vibaya walikuwa wanatoa mapato ya udhalimu, na ili Mungu aguswe, kwa desturi za Wayahudi mwanzo walikuwa lazima watoe sadaka, watoe zaka kwa Mungu. Wakati mwingine walikuwa wanateketeza wanyama, wakimteketeza mnyama moshi unapanda juu, Mungu amekubali, amefurahi. Lakini wakafika sehemu wakaona hii sio sawa, na Mungu alikuwa anataka mnyama aliyenona na mzuri, lakini wenyewe wakasema hapana, wakati mwingine kondoo wangu mzuri amenona, ng'ombe wangu, ngoja nichukue aliye kilema ambaye iko rejected, nichukue ambaye hakubaliki sana, nimpeleke kwa Bwana. Na ndio Mungu akashikwa na hasira, akawaandikia wana wa Israeli kupitia nabii Malaki kuwaambia kwamba sikilizeni niwaambieni, nyinyi mnachokifanya sio kizuri. Sasa atalaniwa mtu yoyote yule ambaye hafanyi vitu katika mstari. Haituhusu, sio aliandikiwa na Israeli. Inatuhusu sisi? Ha? Nauliza. Inatuhusu sisi? Haituhusu sisi kwa sababu waliandikiwa wana wa Israeli. Sisi ni Waafrika. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Galatia 3 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10 ndio utaona vizuri kwamba na sisi kwa imani tumetengenezwa kuwa wana wa Ibrahimu, na wana wa Ibrahimu ndiko chimbuko la wana wa Israel, ambapo na wewe mataifa baada ya kumwamini Yesu Kristo umehesabiwa haki na wewe umekuwa ni taifa te. Kitabu cha Malaki kinakuhusu. Kwa hiyo ukitaka kuandika mama kama inakuhusu nawe Mwisraeli, naomba uandike mahali hapa, naweza pakakusaidia vizuri sana. Panaweza kukusaidia sana. Andika Galatia 3:7 mpaka 5, hiyo ni nzuri, unaweza ukaisoma ikawa vizuri sana. Wakati Malakai au Malaki anaandika hii hapa kwa wana wa Israeli wakiwa tayari walishatoka utumwani, wako nchi ya ahadi, walikuwa wanategemea kitu kimoja kizuri sana. Kama wamerudi nchi ya ahadi, wameshajifunza walivyoteswa, walivyonyanyaswa, warudi wakae katika mstari. Na katika mstari ni kuhakikisha kwamba wanamcha Mungu. Niliongea habari za Mungu Baali. Mungu alikasirika akawapeleka utumwani kwa sababu walibadilisha kumwabudu Mungu wa kweli, wakawa wanaabudu miungu ambaye sio Mungu halisi. Wamerudi kutoka utumwani. Mimi nilikuwa ninafikiri kwamba wanakaa sehemu nzuri sasa waweze kukaa kwenye mstari, lakini bado wakawa hawafanyi mapenzi ya Mungu. Kadhalika na wewe umeshaokolewa, una mwaka wa 5, una mwaka wa 6, una mwaka wa 2, una mwaka wa 7, lakini bado kuna vitu ambavyo huvifanyi. Na cha kwangu kimoja tunazungumza leo, utoaji wako hauna afya. Haleluya. Kama Mungu mpaka akawaambia wana wa Israeli kwamba nini ni mwizi, na wasema nyinyi ni mwizi, kwa mmeniibia vipi? Mmeniibia kwa sababu mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa maana walifika sehemu wakawa hawatoi zaka, hawatoi dhabihu, hawatoi sadaka. Na kule mwanzo akawakemea makuhani akisema mnaleta sadaka vilema. Na leo umetoa sadaka kilema. My friend, wezi wote wanaenda wapi? Lakini mimi ninachokisema ni kwamba wakati unatoa na unajua kabisa mfukoni kwako nani, halafu unataka Mungu akupandishe kimapato, atakupandisha wapi? Hakuna kubandikwa mkono, hakuna kulambishwa chumvi. Ukitoa ndio unabarikiwa, hautoi haubarikiwi. Period. Kunywa kama una malaria, hata kuinywa unaweza kutafuta ndizi uchukue uweke ndani alafu umeze ili isipite, maana ikipita basi, lakini ukinywa baada ya siku 3 unasikia malaria, unasikia huko. Haleluya. Hata somo la kutoa ni chungu, lakini bora ulimeze ili upone kwa jina la Yesu. Kama hujatoa fungu la 10 na usikie hukumu ndani ya moyo wako. Na kama unatoa sadaka vilema usikie hukumu ndani ya moyo wako. Sasa kitu gani ni kizuri jamani? Tuendelee kukaa na uhitaji tuliokuwa nao na hela ambayo tunahangaika nao, au kumpatia Mungu alafu Mungu atubariki, atufungulie madirisha. Akifungua madirisha, maana kuna fursa hapa inapita inaingiza fedha, hii hapa inaingiza inapita fedha, hii hapa inaingiza na fedha, hii hapa inaingiza fedha, halafu unakosa hata sehemu ya kuziweka kwa sababu ya jambo moja tu kubwa, umetolea Mungu. Utaendelea kuwa mhitaji kila siku, una ukakasi kwa sababu tu hutoi fedha, hutoi sadaka. Na wakati mwingine unaweza kuwa hauna sadaka, hauna fedha ya kutoa. Sadaka sio fedha tu, lakini vitu vyote ambavyo Mungu amekubariki kwavyo. Mungu amekupa nguo, Mungu amekupa viatu, Mungu amekupa muda, Mungu amekupa everything. Mungu amekupa hata maneno ya kutia watu moyo. Hautoi.
Ukitaka usiwe mhitaji, sio mimi nasema. Katika Malaki sura 3 mstari wa 10c ndio Mungu ambacho anakisema. Wale wote ambao wanaacha tabia ya wizi, wanaamua kumtolea Mungu, Mungu anawabariki, anafungua madirisha na mambo yao yanaendelea kuwa mazuri. Malaki 3:11. Faida ya pili ya kumtolea Mungu, 3:11 inasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. What does that mean? It means ukimtolea Mungu unapata ulinzi. Haleluya! Ulinzi wa afya yako, ulinzi wa fedha yako, ulinzi wa vitu vyako, ulinzi wa ndugu zako, ulinzi wa mambo yako, ulinzi wa kila kitu. May I hear amen? Amen. Yes. Hivi umeshaona kwamba unapata hela hapo hata hujui hela unatumiaga kufanya nini? Lakini ukiwa mchoyo, mnyimi, unamnyima Mungu hela yako, utakuwa unajua inapata hapa, inaingia pale, inapata, hauwezi kufanya kitu cha maana. Anasema hivi, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kuitwa heri ina maana ukimtolea Mungu faida yake unapata jina zuri. Haleluya, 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 amen. Bwana asifiwe sana. Ukimtolea Mungu taifa, mataifa watakuita heri. Watu wanayekuzunguka watakufurahia. Nyumbani kwako utafurahiwa, kwenye ukoo wako utafurahiwa. Haina kusema kwamba nimeokoka sijaokoka. Kuokoka ni kitu kingine, halafu unafuata kanuni ya kimungu, ndio hii hapa. Na ndio maana wewe ni shahidi. Angalia kwenye ukoo, dada mwenye hela ndio anaitwa heri. Kaka mwenye hela, unajua kwa nini anaitwa heri? Kwa sababu anasaidia. Kwa hiyo kuna matatizo anatoa, eh? Hata kama ni wa mwisho. Msiba ukipatikana, mtu amefariki, asema wewe si mkubwa kwanza, basi wewe nenda makaburini, kaangalia sehemu ya kuchimba, tutamzika marehemu wapi? Tunamsubiri dada yako aje ndio tutapanga. Wewe kafuatilia makaburi. Ameitwa heri kwenye ukoo kwa sababu kuna shida, watoto hawajaenda shuleni. Kwenye msiba jamani, msiba umepatikana sasa, watu wanakula, okay, natuma shilingi 500,000 pale, tin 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 tin, alafu wewe uko pale kwa sababu umekaukiwa, hautoi fungu la 10, hutoi sadaka, hutoi chochote. Mtu yote mimi akija kwangu akiniambia hali yake ya uchumi sio nzuri, namuuliza kwamba je, wewe unatoa sadaka? Unatoa fungu la 10? Sasa kwa kweli sikumbuki mara mwisho lini nimetoa. Ndio maana umekaukiwa. Ukiwa mtoaji unaitwa heri. Na ukiitwa heri kama nilivyowaambieni, unapata kibali. Na ukipata kibali, maisha yako ya kawaida tu yanafanikiwa. Weka na ubwabwa wako nyumbani, kula afu umechacha unamwaga, baada ya kuwapa watu wenye uhitaji. Una manguo mengi umekaa nayo nyumbani, hata kuyavaa huyavai, lakini hata kuwapa watu wapi? Una viatu pea 800 viko umerundikana, hata kanisani hapa kuna watu ambao hawana, umtafuta hata mtu mpe. Umesikia tu umevikumbatia vyote. Nani akuite heri? Nani akufahamu? Wachoyo wote hawajulikanaji, lakini watoaji wanajulikana. Hata wengine naomba siwataje kwa sababu wana rekodi hapo. Huko hata wengine wakubwa ambao hawajaokoka wanatoa, wanajulikana. Na wakishatoa wanaitwa heri kwa sababu kila mtu aliyopewa anamuombea. Malaki 3:17. Mimi naipenda hii. Malaki 3:17. Anasema hivi, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, namo watakuwa hazina yangu hasa. Unajua fedha za serikali zinaikuwa wapi? Bajeti za kupangwa za wafanyakazi na bajeti zao ziko wapi? Kwa hiyo hazina ni kitu cha kutegemewa sana. Ukiwa mtoaji, wewe utakuwa hazina ya Mungu. Na ukiwa hazina ya Mungu, watu wote wahitaji watakuja kwako, na wewe ndio utakuwa msimamizi wa kusema hey, hey, hey. Hazina kusema hela hatuna, biashara imeisha. Cash management yote inatengenezwa kwa hazina. Wana manage hela yote. Kwa hiyo na wewe ukitoa faida kubwa, wewe utakuwa hazina. Na ukiwa hazina wewe, mamichuzi yote na vitu vyote wewe ndio unaya manage. Sio mimi nasema, Bwana ndiye anasema. Mkurugenzi amechaguliwa wa hazina. Hela fedha imeenda. Tunaye tuangalie hazina kuna shilingi ngapi.
Sasa Bwana anasema kwamba wewe ukiacha tabia yako ya wizi ukaanza kuwa unatoa, atakufanya utakuwa hazina yake. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kimoja ambacho mimi nakitokea kinatokea, naomba nisikiseme sana, kinatokea kizuri sana. Unajua hivi unafikiri kila mtu ngapi? Naomba 10,000, naomba 5,000, naomba 2,000, naomba buku, naomba nauli. Why? Wameona nini? Kuna hela zimeandikwa hapa pesa? No. Wanajua wewe ni hazina, mamichuzi yako kwako, ndio maana kila ukipita unaona shilingi 10,000 hapo. Anaona 5,000. Anaona shilingi 2,000 pale. Ukifanya hazina Mungu na maana wewe ndio kote maker. Tunasema tunamchagua mhazini. Tunamchagua mhazini kwa ajili ya nini? Ya kutunza hazina. Hazina ndio uhai wa kikundi. Haleluya. Hazina ni uhai wa kikundi. Hazina ni uhai wa nchi. Sasa Bwana anasema ukimtolea yeye na ukimcha yeye unakuwa hazina. Ukiwa hazina inamaanisha kwamba kuna watu wengi wanayekuzunguka watahitaji kutoka kwako. Hataki vitu vingi, sio kwa kubandikwa mikono, sio kwa kuombewa. Principle ikufuata kuwa mtoaji. Tutabandikana hapa mikono sana hapa mpaka tupata vipara. Na kwa sababu huwa tunatamani ku dodge, sijui nisemaje Kiswahili, tunatamani kukimbia kwenye hiyo principle. Hiyo principle iko pale pale tu. Kanuni ni ile. 1 kujumlisha 1 x r r ndio unapata hesabu sijui sana. Ndio pale. Kwa maana hiyo ukimtolea Bwana, usipotoa forget zero. Mimi natamani nipate ulinzi. Haleluya. Mimi natamani nibarikiwe. Natamani jina jema lenye harufu nzuri kwa sababu nimemtolea Bwana. Alafu Bwana kanitengeneza, mataifa yananiita mimi heri. Ukiitwa heri ni jina zuri, sio jina baya. Na ukishaitwa heri na maana una smell nice, unanukia. Hey, wewe na kizazi chako na kizazi chako na kizazi chako utajulikana kwa sababu unaitwa heri. Na ukifuatilia watu wengi wanaojulikana na wameitwa heri ni kwa sababu walijitolea. Inaweza kuwa ni fedha, muda wao, uhai wao, kupigania haki. Ukitaka kuendelea kuishi maisha ya kawaida, usiwe mtoaji. Utatoa sadaka ile ile kuanzia Januari mpaka Januari. Faida ya mwisho, ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya wamtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kupambanua maana yake nini? Faida ya kumtolea Mungu, unapewa macho. Macho ya rohoni yatakuwepo, macho ya kuona fursa pia zitakuwepo, kwa sababu una jina jema, una attract watu wakija kwako wakikwambia kitu, kwa sababu Mungu ndio ahadi yake amesema utaweza kuwapambanua wenye haki na waovu, na kitu chochote mtu akikuletea kwako, ina maana unajua okay, hapa na mimi nikifanya hivi inakuwa hivi. Au mtu akija na uongo uongo akwambia tunajua wenye haki na waovu, kwa sababu tunamtolea Mungu, Mungu ameshakulinda, amekutengeneza vizuri. Mtu yote akija kukudanganya utajua tu yeye ananidanganya. Sio kwa sababu unaomba masaa 12. Fine, kuomba it's added advantage. Tunaomba, tunasoma neno la Mungu, lakini kanuni iko pale pale. Tunamtolea Mungu, anatupa kupambanua. Akitupa kupambanua, ina maana tunatembea very safe. Ndio mtu akija, mimi Bwana naomba nisaidie, unamwangalia anajua okay, oh, sawa, sawa. Si macho hayo tu ya kumjua mwenye haki na mwovu, hata marafiki ambao wanaambatana na wewe kujua huyo rafiki sio mzuri, ni kwa sababu tumemtolea Bwana. Thank you so much. Kwa jasho hili lazima Bwana anikumbuke. Bwana asifiwe sana. Kwa jasho langu nitakula. Ndio hili au Biblia ikoje labda? Au jasho gani mpaka ulime tu? No. Hata ukitirika jasho hili maana with this I have to eat. Amina, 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 amina. Sababu napiga mzigo. Ukinikuta na juisi mzuri. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Tusemeni amen. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Naomba nisikie amen.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake. Unasema tu amen. Naanza tena kwa sababu umesinzia. Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na yale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyosema yeye mwenyewe. Alisema hivi, ni heri kutoa kuliko, imeandikwa kwenye Biblia na Yesu mwenyewe ndo alisema heri kutoa. Kwa hiyo anayekupa na heri kuliko yeye anayepokea. Maombi yangu Mungu atusaidie tufahamu dhana hiyo na tuweze kutembea na hiyo dhana. Haleluya.
Holy Spirit, we thank you. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu kwa mahitaji ya wateule wako Bwana. Shantarabakoyandorobosekerebokoyaba letazabayandoroseketeba shakayaba shantaraba zalaba zobo zekeyaba kasheketaba zayando loto zabayandalaba korienterebo seketebo shakayaba rekasakatayandaraba sheketerebo sakayamazando lolibo sikeyaba shanterekiriandorobo sikiyamazeyalaikanta ozabakoyanderebo shikerebe la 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 basaka yandorobo shike yamazoko yontorobo sike yaba laika yandala baba bo shikerebo saka yababa rekendere bobo seketerebo saya lima saikantara babo shikerebo saka rika saka yanda raba seketerebo sekishanta rabasa kayando robo shia balaya taka yande rebe sekeshanta rabasia laika rika sika shanta rabasoko sakayanda laika yabasoko yobo ziketebesaka raika sika shanta rabaseketerebosa laika saika tabakonde rebose kiyanda rabasa rakayanda lababo soko bosaka masheketeza kayando robose keshiki ribaza raikayanda labaso koshekete baza rakayanda laiseketeza bakunda reba baso vose keshike.